بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وموجب ratiba yetu leo tuna darsa katika asiratu nabawiyya kupitia kitabu Nurul Yaqin min sirat Sayyid al-Mursalin جاء الشيخ محمد عفيفي الباجوري الشهير بالخضري. Bila shaka leo tutaanza kwenye hadithu Abi Sufyan. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: حديث أبي سفيان، حديث أبي سفيان، حديث أبو سفيان أو خبار أبو سفيان. ولما وصل هذا الكتاب قيصر، wakati ilipofika barua hii kwa Kaisar, kwa sababu tumesoma kwenye darasa zilizopita hapo nyuma kwamba katika matukio yaliyotokea ndani ya mwaka wa 6 Hijiria ni mukatabatu almuluki, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuandikiana barua na wafalme, akawapelekea barua wafalme. Na barua ya kwanza tuliisoma ni kitabu Kaisar, barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kwa Kaisar ambaye ni adhimu Rumi. Tulisoma barua ile ilikuwa imeandikwa min Muhammad, bismillahir rahmanir rahim, min Muhammad bin Abdullah wa rasulihi ila Hiraqla adhim ar-Rumi, salam ala man ittaba'a al-huda, amma ba'du fa inni ad'uka bidi'ayati al-islam, aslim taslam yu'tika Allahu ajraka marratayn, fa in tawallayta فإنما عليك إثم الأريسيين. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. Hii ndio ilikuwa barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kwa Kaisar. Sasa ilipofika barua hii anasema walamma wasala hadha alkitabu Kaisar, wakati ilipofika barua hii kwa Kaisar, qal, akasema Kaisar, undhuru lana min qaumihi ahadan nas'aluhu anhu, tuangalieni, tutazamieni. Undhuru lana, tutazamieni sisi, min qaumihi, katika jamaa zake, ahadan, mtu yoyote, nasaluhu anhu, tumuulize, nasaluhu anhu, tumuulize, tutazamieni mtu yoyote katika jamaa zake tumuulize kuhusu yeye, nasaluhu, tumuulize, anhu, kuhusu yeye, yani kuhusu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wasafiri kila mara wanatoka Makka kwenda Sham, wakienda na kurudi, na hilo wanalijua watu wa Sham. Kwa hiyo Kaisar akawaambia katika watu wake, tutafutieni mtu yoyote katika watu wa Makka ambaye ni jamaa yake wa karibu wa nasab, tumuulizie kuhusu Muhammad. Wakana Abu Sufyan ibn Harb bisham, na alikuwa Abu Sufyan bin Harb yuko Sham, maa rijali min Quraish fi tijara, pamoja na watu katika Makuraish katika biashara. Walikuwa wako Sham katika biashara pamoja na watu katika Makuraish. Fajaat rusulu Qaisar li Abi Sufyan wa da'awhu, wakaja fajaat rusulu Qaisar, wakaja wajumbe wa Qaisar li Abi Sufyan, wa Abu Sufyan, Wada'auhu limuqabalati almalik, na wakamuita kwa ajili ya kuonana na mfalme. Limuqabalati almalik, kwa ajili ya kuonana na mfalme, yani kukabiliana naye na kuzungumza naye. Faajab, akaitikia wito. Walamma qadimu alayhi fi alquds, na wakati walipofika kwa Kaisar fi alquds, katika sehemu tukufu ya Quds. Qala liturjumanihi au qala litarjumanihi, akawaambia, akamwambia mkalimani wake, akamwambia yule mkalimani wake, kwa sababu wao hawajui Kiarabu. Kwa hiyo lazima apatikane mtu anayejua Kiarabu na lugha yao Kiebrania au Suryania, anayejua lugha yao Kiebrania. Kwa hiyo afanye tarjama, atakachokisema Abu Sufyan atoe kwa Kiarabu apeleke kwenye lugha yao, kisha atazungumza Kaisar kwa lugha yao ya Kiebrania, na yeye atachukua maneno ile mtarjumani mkalimani kutoka kwenye lugha ile ayapeleke kwenye lugha ya Kiarabu, kwa sababu hakuwa Abu Sufyan anajua lugha hiyo ya Kiebrania. Akasema kumwambia yule mkalimani wake, salhum salhum, waulize wao, ayuhum aqrabu nasaban bihadha ar-rajul alladhi yaz'umu annahu nabiyyun, ni nani katika wao aliyekaribu zaidi kwa nasab na mtu huyu ambaye anadai kwamba yeye ni nabii. Salhum, waulize wao, na kuleta watu wote pale katika msafara ule wa Abu Sufyan, Waulize wao, ayuhum, ni nani katika wao aqrabu nasaban, aliyemkaribu zaidi kwa nasab, bihadha ar-rajul, na mtu huyu alladhi, ambaye yazumu annahu nabiyyun, anadai kwamba yeye ni nabii. Waulizeni. Faqala Abu Sufyan ana, akasema Abu Sufyan ni mimi. Li'annahu lam yakun fi ar-rakbi min bani Abd Manaf ghayruhu, kwa sababu mambo yalivyo, li'annahu, kwa sababu mambo yalivyo, lam yakun fi ar-rakbi, hakuwepo katika msafara ule, hakuwepo katika msafara ule, min bani Abd Manaf, katika ukabila au katika ukoo wa Abd Manafi, min bani Abd Manafi, katika watoto wa Abd Manafi, ghairuhu, asiyekuwa Abu Sufyan, ni yeye tu. Yani kwa maana kwamba katika familia ya Abd Manaf, tumesema Abd Manaf ndiye aliyewazaa wale watoto wanne ambao ni katika ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abd Manaf ndiye aliyemzaa Hashim, akamzaa Al-Muttalib, akamzaa na Abd Shams, akamzaa na Naufal, watoto wake wanne. Hashim ndiye babu wa baba yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Abd Shams ndiye babu wa baba yake Abu Sufyan, Muhammad bin Abdullah ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim, Hashim bin Abd Manaf. Na Abu Sufyan ni Sakhr ibn Harb ibn Umayya ibn Abd Shams ibn Abd Manaf. Kwa hiyo wote hawa ni katika familia ya Abd Manaf. Kwa hiyo katika wale waliokuwepo pale katika wasafiri Makuraishi wale, hakuna aliyekuwa katika ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Abd Manaf ila Abu Sufyan. Umeeleweka hapo eh? Ndio maana akasema li'annahu, kwa sababu mambo yalivyo, lam yakun fi rakbi, hakuwepo katika msafara ule, min bani Abd Manaf, katika watoto wa Abd Manaf, ghairuhu, asiyekuwa yeye Abu Sufyan, isipokuwa yeye Abu Sufyan. Faqala Qaisar, akasema Qaisar, udnu minni, nikaribie mimi, kaa karibu na msogea. Udnu minni, nikaribie mimi. Thumma amara ashabahu, kisha akawaamrisha wale wenzake, ashabahu kwa maana wenzake. Thumma amara ashabahu, kisha akawaamrisha wenzake. Faju'ilu khalfa dhahri, wakawekwa nyuma ya mgongo wake. Wale wenzake, yeye akamsogea mbele, wenzake nyinyi kaeni nyuma yake, nyuma ya mgongo wake. Faju'ilu khalfa dhahri. Thumma qala litarjumanihi, kisha akasema kumwambia yule mkalimani wake, qul li ashabi, Waambie wenzake, qul li ashabihi, waambie wenzake, innama qaddamtu hadha amamakum lias'alahu an hadha ar-rajul, hakika hapana vingine, qaddamtu hadha, nimemtanguliza huyu, amamakum, mbele yenu, lias'alahu an hadha ar-rajul, ili nimuulize yeye kuhusu huyu mtu, alladhi yaz'umu annahu nabiyyun, ambaye anadai kwamba yeye ni mtume. Waqad ja'altukum khalfahu, na nimewaweka nyinyi nyuma yake. Waqad ja'altukum khalfahu, na nimewaweka nyinyi nyuma yake, kay la takhjalu min raddi kadhibihi, min raddi kadhibihi alayhi idha kadhaba, kay la takhjalu, ili msione haya, kay la takhjalu, ili msione haya, min raddi kadhibihi alayhi, katika kuupinga uongo wake juu yake, idha kadhab, pindi atakaposema uongo. Pengine mkiwa mtazamana macho kwa macho hivi mtaona haya kumkadhibisha, lakini mkiwa mko nyuma yake hawaoni. Hata msiposema kutoa sauti, mtatoa ishara kwamba muongo huyo, yakdhib. Na katika mambo ambayo Waarabu hasa Quraysh walikuwa wakiyatahadhari katika maisha yao kwenye Uislamu, kabla Uislamu na baada ya Uislamu, ni mtu kusema uongo au kujulikana kadanganya. Hizi ni katika makarimu akhlaq zao walizokuwa nazo. Ni jambo la aibu mtu muungwana kusema uongo, kudanganya, hata katika jambo ambalo litamgharimu yeye, ima kumwingiza kwenye maangamivu au kumnyima maslahi fulani. Hasemi uongo hata siku moja. Muungwana atasema uongo hata siku moja. Kwa hiyo kabla alislam wa baada alislam la yakdhibun, na yakhafu ar-rajulu yu'thar alayhi al-kadhib, mtu anaogopa kabisa kutokezewa kwamba yeye amesema uongo, kwamba mwaka fulani kuna mtu fulani tulikaa mahali fulani akasema uongo. Lakini leo mtu zakawa yuko katika Uislamu tena ajinasibu na ilmu, wa huwa yakdhib. Tena wakati mwingine mtu anaweza kuzungumza urongo katika jambo wala hana maslahi nayo, asema tu ili mradi tu adanganye, basi afurahi kwa nafsi yake kwamba kadanganya. Iyakum walkadhib fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur wa inna alfujura yahdi ila an-nar. Iyakum walkadhib, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema. Kwa hiyo anasema thumma sa'alahu kayfa nasabu hadha ar-rajuli fikum, kisha akamuuliza yeye ivipi nasabu yake, kaifa nasabu hadha ar-rajul, ivipi nasabu ya mtu huyu fikum, kwenu nyinyi, hebu tuelezee nasabu yake ikoje, nasabu yake. Kaifa nasabu hadha ar-rajul fikum, ivipi nasabu ya mtu huyu kwenu. Qala huwa fina dhu nasabi, akasema yeye kwetu sisi ni mtu mwenye nasabu nzuri. Qala, akasema huwa fina dhu nasabi, yani si watu ukokota ukota babake ajulikani nani, ni mtu nasabu yake iko nzuri. Qala hal takallama bihadha alqawli ahadun minkum qabla? Qala, akasema yule Kaisar, hal takallama bihadha alqawli, ya alishawahi kuzungumza kwa kauli hii maneno haya, alishawahi kuzungumza maneno haya ahadun minkum qabla, yoyote miongoni mwenu nyinyi kabla yake? Kuna mkuraishi yoyote aliwahi kuzungumza kwamba yeye ni nabii? Swali hili, hal takallama bihadha alqawl, ya alishawahi kuzungumza maneno haya ahad yoyote minkum, katika nyinyi, qablahu, kabla yake? Qala la, akasema hapana. Swali la ngapi hilo? La pili. Qala hal kuntum tattahimunahu bilkadhibi, akasema tena, je, mlikuwa mnamtuhumu yeye kwa kusema uongo? Kabla an yaqula ma qala, kabla ya kusema aliyoyasema. Hapo kabla mlikuwa mnamtuhumu ana tabia ya kusema uongo? Qala la, akasema hapana. Swali la tatu. La nne, fahal kana min abaihi min malikin, je, alikuwepo katika baba zake yoyote? Fahal kana min abaihi, je, alikuwepo katika wazazi wake, katika baba zake, min malikin, mfalme yoyote ndani ya ukoo wao kulikuwa na ufalme?
Uchifu hivi, ufalme, yani watu walikuwa na ufalme wako nao katika wazazi wake, baba yake Abdullahi au Abdul Muttalib au Hashim au Abdul Manaf na kuendelea. Kuna mtu alikuwa na ufalme kwao? Qala la, akasema hapana. Qala fa ashrafu an-nas yattabi'unahu am du'afa'uhum, am du'afa'uhum, akasema je, ni watukufu katika watu, ni wale watu watukufu ndio wanaomfuata au wanyonge wao? Wafuasi wake ni wale mabwana wakubwa mabwenyenye katika mji au ni wale watu wenye kudharauliwa, madhaifu madhaifu? Qala bal du'afa'uhum, akasema bali ni wale wanyonge wao. Swali la tano tayari. Qala fa hal yaziduna am yanqusun, akasema je, wanazidi au wanapungua? Fahal yazidun, je wanazidi, am yanqusun, au wanapungua? Qala bal yazidun, akasema bali wanazidi. Qala bal yazidun, akasema bali wanazidi. Qala hal yartaddu ahadun minhum sakhtatan lidini, akasema je, anartadi yoyote katika wao kwa ajili ya kuichukia dini yake? Kuna mtu labda aliingia kisha baada ya kuona mambo ya katika dini ile akaona hii dini sio sawa sawa, watu wafanye hivi na hivi, alafu akaamua kutoka, akartadi, akatoka kuiacha dini kwa sababu ya yale mambo katika dini ile. Yuko aliyertadi kwa sababu hiyo, kwa sababu ya kuichukia dini? Qala la. Qala hal yaghdiru, akasema tena, akauliza je, anafanya khiana idha ahada, pindi anapoahidi, anaahidi jambo alafu anafanya khiana, kwa maana anaingia mkataba na watu kisha anauvunja, anakwenda kinyume na makubaliano. Hal yaghdiru idha ahada, je anafanya khiana pindi anapoahidi? Qala la, akasema hapana. Wa nahnu alana minhu fi dhimmatin, na sisi hivi sasa kwake yeye tuko katika dhimma, tuko katika ahadi. La nadri ma huwa fa'ilu fiha, hatujui. La nadri, hatujui, ma huwa fa'ilu fiha, nini yeye ni mwenye kukifanya katika wakati huo. Hatujui nini yeye ni mwenye kukifanya katika wakati huo. La nadri, hatujui, ma huwa fa'ilu fiha, nini yeye ni mwenye kukifanya katika wakati huo. Yani nakusudia ile sulhu ya Hudaybiyah, wameingia mikataba ya amani. Sasa hatujui pengine atatugeuka. Kule katika Sahih al-Bukhari hadithi ya 7 anasema la lam tumkinni kalimatu tudkhiluha ila ghaira hadha, kitu kama hicho. Halikuniwezekania mimi neno lolote kulichomeka pale isipokuwa neno hili tu. Nilikuwa nataka nichomeke neno la kuharibia haribia, lakini sipati. Sawa, mimi si yani, kila tafuta mahali kwamba hapa sasa labda nichomeke kitu cha kujenga chuki pale, lakini nilikuwa sipati. Nikachomeka neno hili, tuko kwenye ahadi na wewe, sijui tutatufanyaje, lakini sawa. Qala fa hal qataltumuhu, akasema tena, akauliza je, mliwahi kupigana naye? Qatala yuqatil, qataltumuhu fahal, akasema qala fahal qataltumuhu, akasema je, mlishawahi kupigana naye? Qala na'am, akasema ndiyo. Qala kaifa harbukum wa harbuhu, akasema vipi vilikuwa vita vyenu na vita vyake, mapigano yenu yalikuwaje? Kila siku mwashinda nyinyi, mwamshinda yeye, au kila siku ashinda yeye tu, au inakuwaje? Vita vyenu vinakuwaje? Matokeo yake yanakuwaje? Alikuwa anaulizia matokeo. Qala alharbu bainana wa bainahu sijal, akasema vita vilivyoko baina yetu na baina yake ni kwa noba, ni kwa zamu. Sijal kwa noba, kwa zamu, dual. Maana yake nini? Maratan lana wa maratan alaina, mara nyingine, mara moja tunashinda sisi na mara nyingine tunashinda sisi. Lana tunashinda sisi, alaina tunashinda sisi. Sawa. Vita vyetu sisi baina yetu na yeye viko kwa zamu, maratan lana wa maratan alaina. Sawa. Mara moja tunashinda sisi na mara nyingine anashinda, tunashindwa sisi. Qala fabima ya'murukum, Akasema Kaisar, nini anachowaamrisha nyinyi? Anawaamrisha nini nyinyi? Qala yaqul u'budu Allaha wahdahu, akasema Abu Sufyan, anasema Muhammad, muabuduni Allah aliyekuwa peke yake, wala tushriku bihi shay'a, na wala msimshirikishe yeye na kitu chochote. Wayanha amma kana ya'budu abauna, na anayakataza yale au anavikataza vile walipokuwa wanaviabudu wazazi wetu, baba zetu. Amma kana ya'budu abauna wayanha amma kana ya'budu abauna, na anakataza yale waliokuwa wakiabudu wazazi wetu, kwa akikataza tusiabudu masanamu. Wayamuru bis-salah, na anaamrisha kuswali, wasidqi, na kusema ukweli, wasidqi, na ukweli, walafafi, na kujichunga na haramu, walwafai, na kutekeleza ahadi, walwafai bil ahdi, na kutekeleza ahadi, wa adai al-amana, na kutekeleza amana, kutimiza ahadi na kutekeleza amana, walwafai bil ahdi, na kutimiza ahadi, wa adai al-amana, na kutekeleza amana. Haya ndio mambo ambayo alikuwa anatuamrisha sisi, ndio anayotuamrisha. Anatuamrisha sisi kumwabudu Allah aliyekuwa peke yake na tusimshirikishe pamoja naye kitu chochote. Anatukataza tusiabudu masanamu ambayo alikuwa wazazi wetu wakiabudu. Anatuamrisha kuswali, ukweli, kujichunga na haramu, kutimiza ahadi na kutekeleza amana, kufikisha amana kwa wenyewe. Haya ndio ambayo alikuwa akituamrisha. Mmehesabu maswali mangapi? 11. Faqala al-malik, akasema yule mfalme, anamjibu Abu Sufyan, inni sa'altuka an nasabihi, hakika mimi nilikuuliza wewe kuhusu nasabu yake. Fazaamta annahu fikum dhu nasabin, ukadai kwamba yeye kwenu ni mtu mwenye nasabu nzuri. Wakadhalika rusulu, na kama hivyo wanakuwa mitume, tubathu fi nasabi qaumiha, hupelekwa katika nasabu nzuri za jamaa zake. Kwa sababu watu kitu cha kwanza watakuangalia wewe ukoje, nani wewe, mwana wa nani wewe. Sasa pakisha kuona shida tu kidogo, yule bwana aliokotwa hajulikani baba yake, au yule ni mtoto wa zina, afana Allahu iyyakum, basi maneno yataanzia hapo. Watu hawatasikia unachokisema, wana haramu kwanza yule. Kwanza yeye mwenyewe, yani utaanza kutukana wewe kama madhambi ni yako, kama wewe ndio unajizaa, itakuwa shida kwanza. Kwa hiyo wakadhalika rusul tub'athu fi nasabi qaumiha, basi kama hivyo mitume hupelekwa katika nasabu nzuri za jamaa zao. Hilo jambo la kwanza ni alama ya kwamba yeye ni mtume, ni nabii. Wasaltuka hal qala ahadun minkum hadha alqawla qabla, na nimekuuliza wewe, je, alishawahi kusema yoyote miongoni mwenu nyinyi? Alishawahi kusema yoyote miongoni mwenu nyinyi maneno haya kabla yake? Fazaamta an la, ukadai ya kwamba hapana. Falau kana ahadun, lau angekuwepo yoyote, falau kana ahadun qala hadha alqawl, lau angekuwepo yoyote aliyesema maneno haya qablahu, kabla yake, la qultu, ningelisema rajulun ya'tamu biqawlin qila qablahu, rajulun, huyu ni mtu ambaye, rajulun, huyu ni mtu ambaye ya'tamu biqawli qila qablahu, ya'tamu anafuata biqawli qila qablahu, qawli iliyosemwa kabla yake. Falau kana ahadun, angelipatikana, lau angelipatikana yoyote ambaye qala hadha alqawl, ameyasema maneno haya qablahu, kabla yake, la qultu, mimi ningesema rajulun ya'tamu biqawlin qila qablahu, huyu ni mtu ambaye anafuata kauli iliyosemwa kabla yake. Wasaltuka, na nimekuuliza wewe, Hal kuntum tattahimunahu bilkadhibi qabla an yaqula ma qala, je, mlikuwa mnamtuhumu kwa kusema urongo kabla ya kusema aliyoyasema? Kabla ya hapo historia yake ilikuwa ni mtu mdanganyifu wa kusema urongo. Fazaamta an la, ukadai kwamba hapana. Faqultu ma kana liyadhara alkadhiba ala nnas, haiwezekani, haitakikani. Ma kana, hakuwa, kwa maana kwamba ma kana, haiwezekani, liyadhara alkadhiba, aache kusema uongo, ala nnasi, juu ya watu, yani aache kuwadanganya watu au aache kuwazulia watu. Alkadhib ala nnasi ni kuwazulia watu, sawa. Haiwezekani aache kuwazulia watu urongo, wayakdhibu ala Allah, kisha amzulie urongo Allah. Liyadhara waliyakdhiba, sawa, wayakdhiba ala Allah, kisha amzulie uongo Allah. Haiwezekani, haiwezekani kuacha kuwazulia uongo watu kisha amzulie uongo Allah. Wasaltuka hal kana min abaihi min maliki, na nikakuuliza je, alikuwepo katika wazazi wake mfalme yoyote? Katika wazazi wake alikuwepo mfalme? Fakulta la, ukasema hapana. Falau kana min abaihi maliki, lau angepatikana katika wazazi wake mfalme, angepatikana mfalme katika wazazi wake, la qultu, ningelisema rajulun yatlubu mulka abihi, huyu ni mtu ambaye anatafuta ufalme wa baba zake au mfalme wa baba yake. Huyu ni mtu ambaye anatafuta ufalme wa baba yake, atakurudisha ufalme kwao kwenye nyumba yao. Wasaltuka, na nikakuuliza, ashrafu nnasi yattabi'unahu am du'afauhum, je, ni watukufu katika watu ndio wanaomfuata yeye au wanyonge wao? Nimekuuliza swali hilo eh? Fakulta, ukasema bal du'afauhum, bali ni wale wanyonge wao ndio wanaomfuata. Wa hum atba'u rusul, na hao watu wanyonge ndio wafuasi wa mitume. Wa hum atba'u ar-rusul, na wao ndio wafuasi wa mitume. Na ayati zilizokuja ni nyingi za kuonyesha hilo, sawa. Wasaltuka hal yaziduna am yanqusun, na nikakuuliza wewe, je, wanazidi au wanapungua? Fakulta bal yazidun, wakasema bali wanazidi. Wakadhalika al-iman, basi kama hivyo imani, kama hivyo inakuwa imani, hatta yatimu, mpaka itimie. Wasaltuka hal yartaddu ahadun minhum sakhtatan lidini, wasaltuka, na nimekuuliza wewe, hal yartaddu ahadun minhum, je, anaritadi yoyote miongoni mwao, sakhtatan lidini, kwa ajili ya kuichukia dini yake. Sakhtatan lidini li ajli, kwa ajili ya kuitumia, kwa ajili ya kuichukia dini yake. Fakulta la, ukasema hapana. Wakadhalika al-iman, na kama hivyo inakuwa iman, hina tukhalitu bashashatuhu alquluba, wakati inapochanganyikana furaha yake na nyoyo. Ile furaha ya imani ikichanganyikana na nyoyo, huwezi kumng'oa mtu pale alipo ukamrudisha nyuma hata siku moja. Tabaki mtu kuthibiti katika imani yake hata umuone. Wakadhalika al-imanu, na kama hivyo inakuwa imani, hina tukhalitu bashashatuhu alquluba, wakati inapochanganyikana furaha yake na nyoyo. Wasaltuka hal qataltumuhu, na nimekuuliza wewe, je, mliwahi kupigana naye? Faqulta na'am, ukasema ndiyo. Wa innal harba bainakum wa bainahu sijal, na kwamba vita baina yenu na baina yake ni kwa zamu, kwa noba. Wakadhalika rusulu, na kama hivyo wanakuwa mitume, tubtala thumma takunu lahum alaqiba, wanapewa mitihani, wanajaribiwa, wanaonjwa. Tubtala, wanajaribiwa, thumma takunu lahum alaqiba, kisha unawapatikania wao ushindi. Thumma takunu lahum alaqiba, kisha unawapatikania wao ushindi. Thumma takunu lahum alaqibatu, kisha unawapatikania wao ushindi.
Mwisho yote ushindi ni wao. Wasaltuka bimadha ya'muru, na nimekuuliza wewe, nimekuuliza anawaamrisha nini, anaamrisha nini? Bimadha ya'muru, anaamrisha nini? Au unaweza kusema bimadha ya'muru, ay ma alladhi ya'muru, nini ambalo analiuliza. ومثل ماذا بعد ما استفهام أو من إذا لم تلغ في الكلام. ابن مالك يسمى ماذا أي ما الذي يأمره، يأمره لليpi lile ambalo analiamrisha. Unaweza kusifanya yote neno moja. Madha, bimadha ya'muru, kwa kitu gani anaamrisha? Sawa. Au bimadha ya'muru, ay bimadha alladhi ya'muru, kwa maana ma alladhi ya'muru, ma alladhi ya'muruhu. Dha itakuwa ni ismu mausula, ni ismu mausul kwa maana hiyo, kwa sababu lam tulgha fi al-kalam. Wa mithlu madha, wa mithlu madha, wa mithlu madha ba'da ma istifhami au man idha lam tulgha fi al-kalam. فزعمت أنه يأمر بالصلاة والصدق والعفاف والوفاء بالعهد وأداء الأمانة. Kule katika hadithi imekuja wasila, sawa. Hapa kutaja wasila na kuunga udugu. Yaamuru bisalati, ukadai kwamba anaamrisha kuswali, kusema ukweli, kujichunga na haramu, kutimiza ahadi na kutekeleza amana. Wasaltuka hal yaghdiru, na nikakuuliza wewe, je, anafanya khiana? Fadhakarta an la, ukataja ya kwamba hapana. Fadhakarta annahu la, takdiri yake. Fadhakarta an la, ya kwamba hapana. Wakadhalika ar-rusulu, na kama hivyo wanakuwa mitume, la taghdiru, hawafanyi khiana. Fa'alimtu annahu nabiyyun, kwa mimi nikajua nikayakini kwamba yeye ni nabii. Wa qad alimtu annahu mab'uthun, na pia nishajua kwamba yeye ametumilizwa, ni amepelekwa tayari. Walam adhunna annahu fikum, lakini sikudhania kwamba yeye mtume yuko katika nyinyi Waarabu. Sisi tunajua kwamba utume bado unaendelea kwa Bani Israila. Tulijua anatoka mtume katika akhiru zamani, atakuwa katika wana wa Israeli. Kwa hiyo sikudhania, na Mayahudi wote walikuwa wanadhani kwamba mtume atatokea katika ukoo wao, katika familia yao na kabila lao. Hawakufikiria kutoka kwamba atatoka kwa nani? Kwa Waarabu, kwa ndugu zao Waarabu, hao watu Ishaq, watu Ismail. Kwa hiyo hawakufikiria kwamba utume utakuwa huko. Wa in kana ma kallamtani bihi haqqan, na yakiwa yale ulioniambia ulionisemesha mimi ni haki. Wa in kana, na yakiwa ma yale ambayo kallamtani bihi, umenisemesha kwayo, haqqan, ni kweli. Fasayamliku mawdhi'a qadamayya hatayn, basi atamiliki mahali pa nyayo zangu mbili hizi, atamiliki mahali pa nyayo zangu hizi, kwa maana mpaka hapo nilipokaa katika mji huu wa Sham utakuwa wake, katika mamlaka yake. Wa hakadha kana kama qala, yamekuwa kama alivyosema. Walau a'lamu anni akhlusu ilayhi, na laiti ningelijua kwamba mimi naweza kumtakasia, kutakasia kwenda kwake, latakallaftu dhalik, basi ningelikalifisha hilo. Kule anasema latajashamtu al'ana, ningelijikalifisha kupata tabu kumfikia yeye. Katika Sahih al-Bukhari kule latajashamtu. Pia akasema ningelikwenda kwake nikamuosha miguu yake. Qala Abu Sufyan, akasema Abu Sufyan, fa'alat aswatu alladhina inda, zikawa juu sauti za wale walioko kwake, wale watu walioko kwake pale sauti zao zikawa juu. Sasa wakathura laghatuhum, na ikakithiri fujo yao. Wakathura laghatuhum, na ikakithiri fujo yao, zogo likawa kubwa. Fala adri ma qalu, ikawa sijui walikuwa walilolisema. Fala adri, sijui ma qalu, walilolisema. Wa umira bina fa ukhrijna, na tukaamrishwa sisi tukatolewa. Watoeni ya Waarabu, toa Waarabu, tolewa zao. Faluadhin almuadhin.
Falamma kharaja Abu Sufyana ma'a ashabihi, wakati alipotoka Abu Sufyana pamoja na wenzake, qala, akasema Abu Sufyan, laqad balagha amru ibn Abi Kabshata an yakhafahu malik bani al-Asfar, hakika limefikia jambo la mtoto wa Abu Kabsha kuwa anamuogopa yeye mfalme wa wazungu, mpaka mfalme wa wazungu Kaisar anamuogopa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akisema ni Ibn Abi Kabsha. Ile chuki alikuwa iko nayo, na ni ndugu yake katika nasabu, na wala katika nasabu yao hakuna mtu akiitwa Abu Kabsha, lakini maneno tu yaliyotangaa wakimnasibu na Abu Kabsha, ni lengo la kumtweza. Falamma kharaja Abu Sufyana ma'a ashabihi qal, wakati alipotoka Abu Sufyana pamoja na wenzake akasema, laqad balagha amru ibn Abi Kabshata, limefikia jambo la mtoto wa Abu Kabsha, ayakhafahu malik bani al-Asfar, kumuogopa yeye mfalme wa wazungu au mfalme wa Warumi. Warumi wale wakiitwa Bani al-Asfar. Falamma sara Qaisar ila Hims, wakati Kaisar aliposafiri kwenda Homs. Hims ni sehemu katika Sham mpaka leo kwa Syria, ni Hims wanaita, wao wanaita Homs nadhani kwa lugha za Kifrenji. Kwenda Hims, adhina li'udhamai Rumi, aliwaruhusu wale wakubwa wa Warumi, wakubwa wale wa wazungu, aliwaruhusu kuingia fi daskaratin lahu, katika jumba lake la utukufu. Fi daskaratin lahu, katika jumba lake la utukufu. Aliwaruhusu wale wakubwa wa Warumi kuingia katika jumba lake la utukufu. Thumma amara biabwabiha faughliqat, kisha akaamrisha milango yake ikafungwa. Fungeni milango. Baada ya kuwa wale washaondolewa, sasa kuna Hums, akawaita udhama Rum, wakaingia katika jumba lake la utukufu, lile jumba kubwa. Wakubwa wale walipoingia akasema fungeni milango. Thumma qala, kisha akasema, ya ma'shara Rum, enyi Warumi, enyi makundi, enyi kundi la Warumi. Ya ma'shara Rumi, enyi kundi la Warumi, hal lakum fil falahi wa rushd, je, mna nyinyi katika kufuzu, katika kufaulu na uongofu? Je, mwataka nyinyi mpate? Hal lakum, je mwataka kupata nyinyi fil falahi, katika kufaulu, warushdi, na kuongoka, wa yathbuta mulkukum, na uthibiti ufalme wenu. Je, mnataka kupata nyinyi katika kufaulu na kuongoka na kuthibiti ufalme wenu? Fatubai'u hadha an-nabiyya, mkambai, mkampa kiapo cha utiifu huyu nabii. Kwa nini msifanye hivyo? Mimi naona kwamba nyinyi mkimkubali huyu nabii, basi ufalme wenu utaendelea kubakia na mtafaulu na mtakuwa katika uongofu. Mwaonaje jambo hili? Fahasu haisata humuri alwahsh ila alabwab, wakakimbia. Fahasu, wakakimbia, haisata humuri alwahsh, kama kukimbia. Hapo pana nini, harfu tashbihi imeondoshwa. Fahasu kahaisati kwa asili yake. Fahasu, wakakimbia, haisata humuri alwahsh, kama kukimbia kwa punda milia, ila alabwab, kwenda katika kukimbia kwenda kwenye milango. Fawajaduha mughlaqatan, wakaikuta hiyo milango kuwa ni yenye kufungwa, wakaikuta milango yote imefungwa. Falamma raa Qaisaru nufratahum, wakati alipoona Kaisar kuchukizwa kwao. Falamma raa Qaisaru nufratahum, wakati alipoona Kaisar kuchukizwa kwao, kwamba jamaa hao wamechukizwa kweli kweli, wamekasirika. Qala rudduhum alayya, akasema warudisheni kwangu. Akamwambia walinzi wake, warudisheni wote hao na majoho yao. Faqala lahum, Akawaambia, inni qultu maqalati, hakika mimi nimeyasema maneno yangu, akhtabiru biha shiddatakum ala dinikum, ninawajaribuni kwa maneno hayo ukakamavu wenu kwenye dini yenu. Inni qultu maqalati, hakika mimi nimeyasema maneno yangu, akhtabiru biha, ninawajaribuni kwa maneno hayo, shiddatakum ala dinikum, ukakamavu wenu juu ya dini yenu. Je, ni mko mmekakamaa kwenye dini yenu? Mmeshika dini yenu sawa sawa? Fasakatu lahu, wakamnyamazia yeye, waradhu anhu, na wakamridhia. Ala, kumbe ilikuwa tujaribu tu, sitojua sema kweli, tutakuacha mwenyewe hapo na meza zako, ukimbie twende zetu sisi. Faghalabahu hubbu mulkihi ala alislam, kukamzidia yeye kuupenda ufalme wake dhidi ya Uislamu. Yale mapenzi ya kupenda ufalme yakawa yamemshinda, yamemzidi, akaamua kuutupa Uislamu. Lakini ilikuwa tayari wangepatikana nusu katika wale, bwana sisi tumekuelewa, tuko pamoja na wewe, basi angekuwa Muislamu kama vile alivyokuwa Muslimu wa Najashi. Lakini naona leo, kumbe mimi nikifanya mchezo hapa, huu ufalme nilionao nitaukosa kwa hawa watu. Hawa wakuu wote hawa wamenipinga mimi, wote wamekimbia, wataki kusikiliza. Hapana, mimi nilikuwa nawajaribu tu wazee, rudini bwana. Kumbe mashaallah mko madhubuti katika dini yenu. Faghalabahu hubbu mulkihi ala alislam, kukamzidia yeye kuupenda ufalme wake juu ya Uislamu. Fadhahaba biithmihi wa ithmi raiyatihi, akaondoka na madhambi yake na madhambi ya raia wake. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyamati wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm ala saa ma yazirun. Huyo akabeba madhambi yake, akayabeba. Fadhahaba biithmihi, akaondoka na madhambi yake yeye mwenyewe, wa ithmi raiyatihi, na madhambi ya raia wake. Kama qala alayhi salatu wassalam, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, alishamwambia pale, fa in tawallaita, ukikengeuka wewe, fa innama alayka ithmu arisiyin, hakika hapana vingine yapo juu yako au itakuwa juu yako madhambi ya watu, ya wale wakulima wa shamba, watu wa shamba wote ndio arisiyin, wafuasi wake, raia wake wote. Walakinahu, lakini yeye Kaisar radda Dihyata, alimjibu Dihya raddan jamilan, kwa majibu mazuri kabisa. Akaandika barua akamjibu, akampa Dihya, mpelekee Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamjibu kwa majibu mazuri, hakuonyesha inadi kama alivyofanya mfalme mmoja huko mbele anaitwa Kisra Anusharwan. Kisra alileta jeuri, ambaye ni Malikul Furs, mfalme wa Irani wa Furs, kwa sababu yeye aliichana barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa, tukaja akaichana chana akaitupa, kutaka kujua kumsema nini. Na Mtume naye sallallahu alaihi wasallam akamwombea laana, mazzaqa Allahu mulkahu kulla mumazzaq. Leo tutaishia hapa, na insha Allah katika darasa itakayokuja kitabu Amiri Busra, barua ya kiongozi wa Busra. Rabiul Awwal 44 و400 بعد الألف من الهجرة النبوية.